Wapendwa watazamaji wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote napenda kuwakaribisheni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatano katika Juma Kuu, tarehe 28 ya mwezi Machi mwaka 2018. Somo letu la kwanza linatoka katika sehemu ya kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya ya 4 hadi ya 9, na somo letu la Injili linatoka katika sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 26 aya ya 14 hadi aya ya 25. Tusikilize Injili. Wakati huo mmoja wa wale tenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, "Ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?" Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, "Ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka?" Akasema, "Enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu." Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale tenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, "Amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti." Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja, "Ni mimi Bwana?" Akajibu akasema, "Yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakaye nisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, "Ni mimi Rabi?" Akamwambia, "Wewe umesema." Neno la Bwana. Ndugu watazamaji, neno la Mungu siku ya leo linatufundisha juu ya usaliti katika maisha ya mwanadamu, sababu za usaliti huo na matokeo yake. Pia neno hilo ni mwaliko wa toba na msamaha kwetu, yaani kujipatanisha na Mungu, kutubu dhambi zetu, kuwasamehe wale waliotukosea na kuwaomba msamaha wale tuliowakosea. Yuda Iskariote ni mfano mbaya wa usaliti katika maisha kiasi kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anadiriki kusema, Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye anamsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo ile sura ya 26 aya ya 24. Usaliti ni kufanya au kutenda kinyume na matarajio au mategemeo ya watu. Pia usaliti ni pale mwanadamu anapotenda na kuishi tofauti na mpango na mategemeo ya Mungu. Zifuatazo ni sababu mojawapo zinazopelekea usaliti katika maisha ya mwanadamu. Mosi, tamaa ya mali na fedha ni sababu ya Yuda Iskariote kumuuza Bwana wake Yesu Kristo kwa vipande 30 vya fedha. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 26 aya ya 15. Pili, tamaa ya madaraka au vyeo ni sababu iliyopelekea Mfalme Herode kuwaua watoto wadogo mashahidi wa kiume baada ya Herode kusikia kuzaliwa kwa mfalme mwingine Bwana wetu Yesu Kristo katika nchi yake. Rejea Mathayo ile sura ya 2 aya ya 16 hadi ya 18. Tatu, ubinafsi, umimi na woga ni chanzo cha usaliti kilichomfanya Mtume Petro pamoja na nguvu zake zote na imani yake kumkana Bwana wetu Yesu Kristo mbele ya kijakazi mwanamke na Wayahudi. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo ile sura ya 26 aya ya 69 hadi ya 75. Nne, mapenzi ya uongo au yasiyo ya kweli na dhati kati ya wachumba, wapenzi, wanandoa, kati ya mume na mke imekuwa ni chanzo kikubwa cha usaliti katika ulimwengu wa leo na sababu nyinginezo. Chuki, hasira, utengano, mafarakano, kisasi, ugomvi, mateso ya kisaikolojia, dhambi na wakati mwingine kifo au kuuana ni baadhi tu ya matokeo ya usaliti kati ya watu katika jamii zetu. Kwa sababu ya mazoea na marudio ya tabia hii mbaya ya usaliti, kumezaliwa kitu kinachoitwa duara la usaliti kati ya watu, ambacho ni sawa na duara la uasi katika maisha ya mwanadamu. Wapendwa watazamaji wa TBC1, tumesikia katika somo la Injili juu ya Yuda Iskariote ambaye licha ya kuwa mwanafunzi wa Yesu ndiye pia alikuwa mtunza fedha wa Yesu aliyeteuliwa miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu. Licha ya nafasi hiyo aliyokuwa nayo Yuda Iskariote, anaamua kumsaliti mwalimu wake, bwana wake, mkuu wake wa kazi na mwajiri wake kwa fedha alizoahidiwa na wakuu wa makuhani. Anadiriki kumuuza na kumsamanisha mwalimu wake kwa vipande 30 vya fedha, akizani Bwana Yesu angalifanya muujiza wa kuwatoroka Mayahudi ili ajipatie fedha za bure. Yuda Iskariote anakosa uaminifu, anatawaliwa na tamaa ya fedha, anaenda kinyume na mafundisho ya mwalimu wake, anamsaliti na kumwasi bwana wake. Mwisho wake maandiko yanasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasani sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo ile sura ya 27 aya ya 3 hadi ya 5. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, sisi nasi tunaweza kuwa akina Yuda Iskariote katika maisha yetu na nafasi zetu, katika familia zetu, ndoa zetu, urafiki wetu, biashara zetu, kazi zetu, vyeo vyetu, utume wetu, wito wetu, katika serikali yetu, katika kanisa letu na katika makundi mbalimbali ya kijamii, kisiasa na kidini. Maswali msingi ya mimi na wewe kujiuliza ni haya: Je, ni kwa kiasi gani na namna gani tumekuwa akina Yuda Iskariote? Katika nyanja zote nilizozitaja hapo juu, ni mambo gani yananifanya niwe Yuda Iskariote na msaliti katika maisha yangu? Je, nimekuwa mwaminifu kwa wale wote nilio na wajibu kwao? Zaidi mimi na wewe kama Wakristo wabatizwa, tumekuwa waaminifu kwa ahadi zetu za ubatizo? Au tumekuwa mawakala wa shetani zaidi kuliko kuwa mawakili na maaskari waaminifu wa Bwana wetu Yesu Kristo? Wapendwa sana watazamaji wa TBC1, bado hatujachelewa, kwani neno la Mungu linatualika kufanya toba na kuomba msamaha kwa dhambi zetu na usaliti wetu. Nabii Yoeli anasema, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kusali na kwa kulia na kwa kuomboleza. Lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Rejea kitabu cha Nabii Yoeli ile sura ya 2 aya ya 12 hadi ya 13. Zaidi tunaalikwa kufanya mabadiliko ya kiroho na kimwili Kwa namna ya pekee katika Juma Kuu hili kuelekea Pasaka, tunapoendelea na tafakari yetu ya kina juu ya fumbo la ukombozi, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtume Paulo anasema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ile sura ya 6 aya ya 2. Hivyo tukifanya toba ya kweli na kuwasamehe wenzetu, tunashinda usaliti. Tunakuwa watu wapya katika Kristo na mawakili wake wema. Zaidi tunakuwa kinyume cha Yuda Iskariote na mfano mwema wa kuigwa katika jamii na kanisa. Nabii Isaya anasema, Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha. Sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amezibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Rejea kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 50 aya ya 4 hadi ya 5. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateri Sixbert Emmanuel Kabwaganya wa Jimbo Katoliki la Kigoma, mwaka wa 3 wa teolojia, katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam.